A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu wafuatiliaji wa Jureej Mo Ruhaniyat, ni kukaribisheni tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa darasa zetu. Lakini kabla ya mwendelezo wa darasa hili, ni kuwasie na kuihusia nafsi yangu katika hali ya kwanza kumwogopa Allah Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, kwa sababu bila kumwogopa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, basi utaishi maisha ambayo hata wanyama ni bora kuliko sisi. Kwa hivyo tutakapokuwa ni wenye kuishi katika mipaka yake Mungu, basi kwa hakika tutakuwa ni watu ambao tumekamilika kwa ukamilifu wa kibinadamu. Ndugu zangu, leo tutaishi na mchoro huu wa ajabu ambao huo unaouona katika skrini huu hapa huu. Huu mchoro ndugu yangu ni mchoro wa namba hizi za Kiarabu. Tunaposema namba za Kiarabu tunakuja kitaaluma, hatumaanishi Qur'ani. Kuna mwingine anasema kwamba ni namba za Kiqur'ani au Kiarabu ni Kiqur'ani. La hasha. Kiarabu ni Kiarabu na Qur'ani ni Qur'ani, havihusiani kabisa. Isipokuwa Qur'ani imeteremka au imekuja kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu wale ambao walikuwa wameteremshiwa au wale ambao imeteremshwa juu yao walikuwa ni Waarabu. Yaani mtume ambaye Qur'ani imeteremka kwake alikuwa ni Mwarabu, kama ambavyo mitume waliotangulia huko nyuma wengine, kina Nabii Musa, kina Nabii Isa, kina Nabii Yaqub, kuna na wengine Daudi, kina Daudi hasa Isa, Musa, Daudi, ambao kumeteremka kina Injili, Zaburi na hiyo Taurati. Hivi vimeteremka kwa lugha ya wale ambao walikuwa katika bani hizo zilizopita zisizokuwa za Kiarabu. Kwa hivyo ndugu yangu, Qur'ani kama Qur'ani haihusiki na hizi namba. Hizi namba ni namba za Kiarabu ambazo wataaluma wa Kiarabu au wataaluma katika Waarabu katika hali ambayo ni ya kidaktari, wanaita science katika Uislamu. Basi namba hizi zimewekwa katika hali ni ya usiri ni mkubwa sana. Basi unavyoona namba hizi na mchoro huu ndugu yangu, mchoro huu unatumika katika hali ya kufanya jambo lolote lile. Lakini jambo lolote maana yake jambo la kheri. Ninaposema jambo lolote nakusudia jambo zuri. Na ninaposema kheri, kuna wengine Kiarabu au lugha hawaelewi. Ninaposema kheri maana yake ni uzuri. Yaani kheri, sasa mtu akakwambia huyu bwana amefanya vizuri, Hassan amefanya vizuri, huyu bwana amefanya vyema, amefanya uzuri, kwa maana ya kwamba ndiyo maana ya kheri, neno kheri. Kwa hivyo ndugu yangu, ukilichukua ukaweza kuliayusha kwa yule ambaye ana matatizo yoyote yale ya siri, kisha baada ya kuyayusha ukawa ni mwenye kuitumia kwa ajili ya kunywa, biidhinillah subhanahu wa ta'ala, utakaa sawa tu. Lakini ukachukua katika baada ya kuyeyusha, chukua ndimu 7, alafu chukua na maji ya bahari walau nusu kikombe, kisha ukachanganya kwa pamoja. Kisha baada ya hapo chukua maji ya visima aina 7, ambavyo visima hivyo havijaweza Kupatwa na jua, kwa maana ni virefu, vile visima virefu, sio visima vya juu juu kwamba maji yamepanda juu mpaka jua likija linapiga, yani visima vile ambavyo vya kuvuta na kamba vile, basi vipatikane saba, maji yake yachukue pia yachanganye, alafu upate na maji ya mvua, changanya, yeyushia ndugu yangu katika hii tarasimu. Kama ikiwa mtu ana matatizo ya yeye kwamba ndani ya mwili wake matatizo hayo ameenda kutafuta suluhisho ya, ameenda hospitalini, amefanya dua sana, lakini bado Mwenyezi Mungu hajamwafikisha, basi fanya hii biidhnillah karim, utaona maajabu ni makubwa sana. Kwa maelezo zaidi na mengi zaidi, basi kama utakuwa hujaelewa, naomba unipigie simu kwa ajili ya kukuelewesha ili uelewe vizuri na mengine mengi, kwa sababu sitaki kurefusha darasa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia.